Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumatatu njema ambayo Bwana ameifanya. Tunaenda kumshukuru Mungu sana kwa vile ambavyo ametupa neema ya kuiona Jumatatu njema. Tuna ajenda yetu ya siku ya Jumatatu ni kujiweka wakfu kwa Bwana ili tupate kubarikiwa. Sawa sawa na maandiko Mungu alivyomwagiza Musa awaambie wana wa Israeli wajiweke wakfu ili wapate kubarikiwa. Tunaona maandiko yanasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 29, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Kuna baraka za leo. Kila baraka zina muda wake, kila siku ina baraka zake. Yesu alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake akawaambia, mnapoomba semeni, utupe leo riziki yetu. Katika ulimwengu wa roho ipo riziki ya kila siku, na ipo pakeji ya wiki, ipo pakeji ya mwezi, na ipo pakeji ya mwaka. Na ndio maana huwa tunajiweka wakfu tunapoanza mwaka, lakini kila siku tuna ibada za asubuhi za Anza Siku na Bwana, kujiweka wakfu kwa ajili ya baraka za siku husika. Lakini tumefunuliwa na Bwana kwa habari ya package ya wiki, na vile vile mwanzo wa mwezi lazima huwa tunafanya maombi ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Yote hii ni katika kuzitawala zile baraka ambazo Mungu amezikusudia zije kwetu kama watoto wake, kama watu wake. Na ndio maana Yesu akasema, daini hizo baraka za kila siku kwa Bwana. Mnaposali kila siku semeni, tupe riziki ya leo. Kila siku imebeba riziki yake. Usipoidaka riziki ya leo haiwezi kawa ni sehemu yako. Usipodaka riziki ya wiki, hiyo wiki haiwezi kawa ni ya baraka kwako kabisa. Ni lazima tudai, kwa sababu ni jambo limefunuliwa. Kila jambo lililofunuliwa ni la kwetu. Jambo lililofunuliwa ni la kwetu. Tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 29 mstari wa 29 unasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Angalia, maandiko yanaeleza kabisa ya kwamba mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Swala la maombi ya kujiweka wakfu siku ya Jumatatu ni ufunuo. Mungu ametufunulia zile baraka, ule ulinzi, ule upendeleo, kile kibali ambacho anakiachilia kila wiki. Anasema kama jambo hilo limefunuliwa kwenu, basi ni la kwenu nyinyi na watoto wenu na uzao wenu milele. Lakini kama halijafunuliwa kwenu, hata kama lipo bado ni la Mungu. Ndiyo maana ya maandiko haya kwamba mambo ya sirini ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Tumefunuliwa baraka za wiki na kuhakikishia kabisa ya kwamba tumevuka mwaka na kwenda mwaka mwingine, kwa ajili tulikuwa tunalinda wiki zetu na majanga yote, tulikuwa tunalinda wiki zetu na mabalaa yote, lakini tulikuwa tunazifungulia wiki zimwage baraka, na ndio maana leo tupo. Na kila atakayeenda kulisikia neno la kinabii katika wiki, katika maombi ya kujiweka wakfu, atatembea kwenye baraka. Na kuambia hivi, shetani ni kama simba ungurumaye akitafuta huku na huku mtu apate kummeza. Shetani mipango yake na hila zake zipo na hazitakoma, zipo tu, ila maandiko yanasema tumpinge shetani atakaa mbali. Nini maana yake? Zipo njia za kumpinga shetani. Unapojiweka wakfu kwa Bwana, unampinga shetani na hila zake zote. Kama alitegesha ajali, kama alitegesha mateso, kama alitegesha uharibifu, unampinga shetani, anakaa mbali. Na anapokaa mbali, Kila pando analolipanda alifanikiwi, kila ajali anazotega hazifanikiwi, kila uharibifu anaoweka haufanikiwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunalindwa na nguvu za Mungu katika Kristo Yesu. Lakini ni lazima tujiweke wakfu kwa Bwana ili tuweze kulindwa na nguvu za Bwana. Lazima tujiweke wakfu kwa Bwana ili tupate kubarikiwa. Kuna baraka ambazo zimewekwa mbele yako kwa ajili ya wiki hii. Shetani anapambana kuhakikisha kwamba uzipate hizo baraka. Anataka aifanye wiki iwe ni ya kawaida kwako, lakini tutamshinda shetani. Maandiko yanaeleza ya kwamba tutamshinda shetani. Umepata neema ya kuisikia ibada hii, hakikisha unajiweka wakfu kwa Bwana ili umshinde shetani, uzibebe baraka zako ambazo Mungu amezikusudia. Kila mpango wa nguvu za giza unaenda kuparalyze, hautafanikiwa mpango wa nguvu za giza. Shetani ametegesha mipango mingi, ametegesha mitego mingi, ametegesha uharibifu mwingi. Lakini tunapojiweka wakfu kwa Bwana tunaondosha uharibifu wote. Tunaondoa giza lote katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja leo nilikuwa namwombea, alafu mapepo yakawa anasema ya kwamba wewe uko na huyu muda wote. Kila tunapotaka kuja kuweka uharibifu wewe unakemea. Kwa nini? Akawa anapiga kelele, yana hasira, kwa nini mimi nakemea wakati wote? Ukweli ni kwamba sio kwamba muda wote nakuwa nakemea, hapana. Lakini unajikuta kuna connection ambayo yule mtu ameitengeneza, ambapo kila wanapotaka kuweka mapando wanakutana na kemeo katika ulimwengu wa roho, akikemewa yale mapepo katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana haya mambo nayokuambia na ibada hizi ninazozifanya ni ulinzi kwako, ni baraka kwako na watoto wako. Shetani atajaribu kuzunguka akawadake watoto wako, anakuta anakemewa na agano la kujiweka wakfu kwa siku ya Jumatatu. Anazunguka huko anataka kutegeshea ajali, anakemewa kwa jina la Yesu, kwa umejiweka wakfu kwa Bwana. Akizunguka akataka aweke depression, aweke mapresha, aweke magonjwa mbalimbali, anakemewa kwa jina la Yesu. Hawezi kugusa kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Utajikuta unatembea kwenye maisha ya raha, maisha ya furaha. Lakini watu wengi huwa wanaacha mambo yapite. Yakikupita huwa ni kama siafu. Unajua siafu, kwa wale ambao tumetoka vijijini tunaelewa, siafu huwa akija huwa hamng'ati tu mtu hivi hivi, wanasambaa mwili mzima kwanza. Wakishasambaa mmoja anaanza kung'ata, halafu baada hapo ukigusa mmoja wote wanakung'ata. Na ndio maana lile kung'atwa kwa siafu kunakuwa kama kwa shambulio, yani kama umeshambuliwa. Maana yake nini? Wanakuzunguka kwanza. Kwa ukikuta shetani anakuzuia usisikilize ibada, ujue anakushambulia, anakuzunguka. Ukiona anakuzuia usijiweke wakfu kwa Bwana ili aweze kupanda mapando yake, anazidi kuzunguka. Nyakati nyingine atakusemesha kinyume na sauti unayoisikia. Unakuta Roho Bwana anakuambia toa sadaka kiwango fulani, kama ni sadaka kwa Mungu wako, kiwango ambacho kitampa Mungu nafasi ya kuangalia kama unampenda, na kitampa nafasi Mungu katika agano analoweka na Mungu wako. Shetani atakudanganya, atakwambia usitoe, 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 toa kidogo, toa robo, toa. Unakuta unashuhudiwa kutoa kiwango fulani cha sadaka yako, halafu unaanza kupiganiwa humo ndani. Hakikisha unakuwa mshindi. Kwa sababu gani? Tunajua kabisa ya kwamba mambo mengi Mungu ameweka mbele yetu, lakini tutamshinda shetani kwanza, ndio tuyadake yale mambo ambayo Mungu ameyaweka kwetu. Kwa hiyo tutaendelea kuyashikilia yote katika ulimwengu wa roho, na tutaendelea kuwa washindi katika ulimwengu wa roho, lakini tutashinda kwa sababu tunasikia maelekezo ambayo Roho Bwana anasema nasi kupitia mimi mtumishi wake na maandiko matakatifu. Kwa hiyo unaona kabisa ya kwamba ni Mungu anasema na wewe. Hakikisha unajiweka wakfu kwa Bwana ili utembee kwenye baraka. Zipo baraka nyingi ambazo Mungu ameziandaa kwetu, lakini yapo mambo mengi shetani ameyategesha kama uharibifu kwetu, lakini nakuhakikishia tumekwisha kumshinda kwa jina la Yesu. Nataka twende mbele za Bwana tukajiweke wakfu kwa ajili ya wiki hii nzima. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja kujiweka wakfu mbele ya uso wako. We Mungu wa kweli unayetulinda, we Mungu wa kweli unayetutetea, We Mungu wa kweli unayetufunika kwa nguvu zako na ulinzi wako. Baba, nakushukuru kwa vile ambavyo umeachilia damu yako inatufunika wakati wote, na kwa jina lako tunapata kuokolewa, kwa maana ndilo jina tulilopewa na damu tupasalo kuokolewa kwalo, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakuja mbele zako nikikushukuru sana kwa ajili ya Jumatatu ya leo tunapojiweka wakfu, e Bwana, kwa ajili ya kubarikiwa. Tunazidai baraka zote katika ulimwengu wa roho ambazo umeziachilia kwetu. Tunaidai ile milango ya baraka ikakae wazi katika jina la Yesu. Zile baraka za kumiminika ziingie katika vichwa vya malango vilivyofunguliwa. Mfalme wa utukufu, pate kuingiza baraka pakeji yetu ya wiki hii kwa ajili ya baraka za kuinuliwa sana. Roho Mtakatifu, asante kwa neema na rehema zako nyingi ambazo unaziachilia, kwa maana Bwana baraka unazoziachilia wiki hii, hata wale ambao wameshindwa kulipa ada ya watoto wao wanaenda kulipa hiyo ada kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Hata wale ambao wameshindwa kulipa kodi za nyumba na kodi za mahali wanapofanyia kazi wanaenda kuweza kulipa wiki hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatangaza milango iliyofunguliwa nikiidai katika ulimwengu wa roho kwamba Bwana achilia sawa sawa na wema na uaminifu wako, sawa sawa na wewe Mungu unayelinda maagano yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Malango akaachilie baraka kwa jina la Yesu. Fedha na utajiri ukamjilie mtoto wako huyu, amani kamjilie mtoto wako huyu, ulinzi na afya njema vikamjilie mtoto wako huyu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaenda kinyume na giza lote katika ulimwengu wa roho, ninaenda kinyume na malango yote ya giza yanayofunguka kuleta uharibifu, hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila plani na ajenda za nguvu za giza hazitafanikiwa wiki katika jina la Yesu, hazitafanikiwa katika wiki katika jina la Yesu. Kila mpango wa nguvu za giza unakoseshwa nafasi. Tunafunga milango yote ya giza, maana umesema Bwana, tutakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Tunafunga milango yote ya giza katika jina la Yesu na katika damu ya mwana-kondoo. Tunafungulia baraka, baraka za kuinuliwa. Tunafungulia neema, neema katika wiki hii. Tukatembee kwenye neema yako Bwana, tutembee kwenye upendeleo wako Bwana, tutembee kwenye afya yako Bwana, tutembee kwenye raha na furaha katika jina la Yesu. Tunatembea kwenye ushindi katika jina la Yesu. Ile baraka zilizoamriwa kwetu ndani ya wiki zitakuja kwa kiwango cha kumiminika, kusukwasukwa hadi kumwagika kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Hakutakuwa na vizuizi kwenye malango yetu. Kila aina ya kizuizi tunaamuru kiharibiwe kwenye malango, hakitazuia utajiri kutujilia. Kila aina ya kizuizi kinachoshikilia maisha yako ninakiharibu leo, hakitapata nafasi ya kushikilia maisha yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninang'oa vizuizi vyote vya kichawi kwenye malango yako kwa jina la Yesu. Vizuizi vyote vya giza ninaviondoa kwenye malango yako. Tutatembea kwenye baraka, kwenye neema ya wiki hii kwa jina la Yesu. Hata zile baraka ambazo hujawahi kutana nazo ukakutane nazo wiki hii kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kukawe na upendeleo, upendeleo wako Mungu aliye hai kwa mtoto wako katika jina la Yesu. Kukawe na upendeleo usio wa kawaida kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa mkono wako wenye nguvu na kibali chako. Sifa, heshima, vyote vibaki kwani vya kwako Mungu wa kweli unayejibu kwa moto. We Mungu wa kweli unayejibu kwa moto, ukadhihirike katika jina la Yesu. Kwa moto ukadhihirike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, tunajiweka wakfu sisi na watoto wetu, tunajiweka wakfu sisi na familia zetu, tunajiweka wakfu sisi na biashara zetu, tunajiweka wakfu sisi na mali zetu katika jina la Yesu. Tunajiweka wakfu sisi na wenza wetu. Roho Mtakatifu katembee kwa nguvu sio ya kawaida. Maombi haya yawe ni agano, hata tunapoenda kuiangalia sadaka yetu kujiweka wakfu kwako, e Bwana, ikawe ni dhahiri katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya partners wote wa huduma hii. Roho Bwana, ninaomba kibali cha rehema na neema, ukawainue na kuachilia baraka katika wiki hii. Baba, ninaomba kwa ajili ya wagonjwa walio mahospitalini, ninatangaza uponyaji wao katika jina la Yesu. Kila mtu anayehangaika na kutangatanga akizunguka hospitali moja hadi nyingine, Roho Bwana anatangaza ukombozi na uponyaji. Hakutakuwa na magonjwa katika jina la Yesu. Natangaza uzima katika damu ya mwana-kondoo. Baba, asante kwa rehema na neema. Ninaomba kwa ajili ya wenye kesi mahakamani zikafutwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatangaza baraka kwa wafanyabiashara wote. Ninatangaza baraka kwa wote wanaofanya kazi walioajiriwa. Baba, ninatangaza kibali, kukawe na utambulisho usio wa kawaida wiki hii. Roho Bwana, ukawatambulishe watu wako katika baraka wiki hii, watambulishe watu wako katika neema wiki hii, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, asante kwa maana kila mpango wa nguvu za giza utakaotegeshwa utakutana na kemeo hili katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa rehema na neema. Hakutakuwa na ajali yoyote, hakutakuwa na uharibifu wa kiroho wowote, hakutakuwa na mauti wala ataki yoyote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Jehova, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana vile Mungu anavyokusemesha. Utaishika sadaka yako, utaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na wiki njema. Amen.